VibrationTV, burudani masikioni pako.
Ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV, mtangazaji wako ni GKG Professional kwenye mic Gasco Sei. Nyuma ya kamera niko na mwanangu Sei, au sio bwana? Na leo niko mazingira fulani hivi. Nadhani bado kuna watu wataniuliza hapa tuko wapi. Ni wazi kwamba hapa tulipo ni zone ya 14 kwenye uwanja mkubwa sana. Kwa lugha nyingine unaweza kuuita hata uwanja wa Mkapa, zinakuwa ni kitu kizuri tu. Leo nimeona nikutana na mashabiki toka pande zote mbili, toka upande wa AB3 AB na CD3 Ghetto Boys, au sio bwana? Maana tuwenzetu hivi. Ya leo nimeamua nipitie mazingira fulani hivi. Ya kuna watoto wazuri. Unajua hapa nimekuta kwa mazingira ya soka. Nilifikiri labda wewe ni shabiki kama mashabiki wengine tu, anaweza kuwa ni shabiki lakini sio shabiki ambaye anaikubali timu yake.
Mimi ni mshabiki tena naikubali timu yangu kuzidi wote hapa.
Basi tuzungumzie swala zima la mchezo wa siku ya leo. Unaonaje performance ambayo wanaonyesha wachezaji siku ya leo?
Mchezo wa leo ni mchezo mzuri sana.
Kwa hiyo unategemea matokeo gani wewe kama shabiki sugu?
Timu yangu itafunga.
Itafunga. Au sio bwana? Kwa sababu ni dakika 45 za kwanza tayari zimekwisha na ni dakika 45 zingine za ambazo tutakwenda kumalizia mchezo na bado mpo bila bila, yani mpo sifuri, hamjafungana, hakuna upande wote ambao umeshafunga goli. Kwa kuwa wewe ni shabiki na unaamini kwamba timu yako itafunga, vipi kaja kutokea timu yako ikafungwa?
Kwanza mimi sina kinyongo na timu yoyote. Kwa sababu zote ni timu za zone yetu.
Una kinyongo na timu?
Kwa hiyo itakayofunga nitashabikia, ila nipo sehemu ya CD3 ndio timu yangu.
Umeamua kuhamia zone, sio tena CD3.
Nakuja kama zone, ila timu yangu ni CD3 ndio timu yangu.
Timu yako ni hivi kwenye timu ya CD3 ni mchezaji gani ambao waga anakukosha?
Nampendaga sana namba 5.
Namba 5. Ni nani labda?
Ananifurahisha.
Kuna wengine hawamjui namba 5 ni nani labda?
Anaitwa Dennis.
Dennis. Vipi labda ndo vile namna gani fulani shemeji yetu nini?
Kapteni wa CD3. Hapana, yule pale shemeji yangu. Si unajua mimi nilikuwa ni mke wa mchezaji wa CD3.
Nani labda? Ungeweka wazi kwa sababu kuna watu hawaelewi.
Mke wangu anajulikana, mume wangu, sorry, mume wangu anajulikana, mume wangu ni Lego.
Lego. Mume wako.
Ambaye alikuwa ni namba 4 wa CD3 ndo alikuwa mume wangu.
Hivi kwa haraka haraka atokea Lego atoke kwenye timu ya CD3 sasa hivi ipo USA. Unafikiri labda ile namba yake kuna mchezaji ambao amerecover kama alivyokuwa na perform yeye?
Hakuna na hatatokea.
Na hatatokea.
Labda yeye atoke Marekani aje acheze.
Haje acheze. Basi mpe salamu alipo Lego huko alipo.
Namsalimia pia, nampenda sana mume wangu.
Unampenda sana. Au sio bwana? Mwanangu.
Nendeni sasa huko bwana.
Turuke turuke turuke. Unajua bado nazungukia mashabiki toka pande zote mbili. Ya na bado naendelea upande wa pili, upande wa AB3 AB. Dakika 45 za kwanza zimekwisha na sasa hivi wameingia uwanjani, wamecheza dakika 10 na tayari AB3 AB ameongoza kwa goli moja. Na nimeamua niwafuate mashabiki wa AB3 AB muda huu nipige nao masori, au sio bana? Ukipenda niite GKG Professional kwa ndani na kwaje?
Nani angapi?
Uko poa?
Kiswahili.
Unajua kusema Kiswahili?
Kiswahili.
Basi ongeza kibembe basi. Tuongeze kibembe.
Ongea tu Kiswahili.
Inakuwaje? Mambo anasemaje dada zetu?
Poa.
Mko poa?
Sana.
Mna furaha ile ya kutosha.
Acha. Yaani leo ni tumekomoa hapa tu.
Kitu ni wapi?
Kitu ni
Oh mwanangu onyesha kitu ni wapi eti? Hivi kwa haraka haraka wewe kama shabiki sugu wa AB3 AB, ikatokea kama hivi mlivyofanya, mmechukua ushindi, mmefunga. Ya, una zawadi gani ya kuwapa wachezaji?
Mimi na mchezaji mmoja ambaye nitampa ule namba 12 yule.
Nampa.
Nampa.
Fafanua basi, unampa nini labda? Tunajua tu anakuangua kwa kidole gani?
Anakuwa vocha. Basi.
Au sio bana? Bado napiga masoni na mashabiki wa timu ya AB3 AB na leo nimeamua kupita kwenye magoli yao kabisa, au sio bana? Naona mpira bado, game bado linaendelea bwana. Oya mjumbe, inakuwaje?
Fresh.
Unyama?
Nyama.
Wewe dashi, naona kidogo ugeukie kwa upande.
Oh.
Sasa wewe ududu shilingi ngapi hapo shingoni? Unajua sielewi kinamna fulani hivi.
Ududu gani maana?
Wewe ududu hapo shingoni hapo.
Ududu wewe hapa.
Ya.
Nimechukua 50,000.
50,000.
Ya.
Hapo hicho kidudu ambacho umevaa kichwani nini?
Si cha kawaida tunao nimechukua 50.
50.
Ya.
Kwa 100 hapo.
Ya.
Basi nisichukue muda mwingi sana. Acha tuzungumzie swala zima la performance ya siku ya leo. Wewe kama shabiki sugu, unaonaje timu yako ambavyo mechi imeanza hadi hapa mlipofikia?
Nilichoona yani mechi ipo fresh ila timu hii ni kinda sana kwenye Abeto ya. Yani ilikuwa ni lazima tu wapigwe.
Kwa wale wasiofahamu, labda Abetro na makombe mangapi labda?
Abeto na kombe mbili.
Makombe mbili. Kwa hiyo ili nalo tutegemee nalo litakuwa la Abetro.
Hili yani of course bila shida kabisa.
Bila shida. Yeah. Au sio bana?
Yeah.
Oh, bado nipo napiga masori na mashabiki bana. Na mimi Maana sio mbaya nizunguke upande wa pili ili niangalie wanangu wengine au sio? Bado nipo mpirani na nimeamua kumfuata moja kati ya mashabiki wa CD3 Ghetto Boys Bao, au sio bana? Majibu inakuwaje ndugu yangu?
Ah, fresh.
Unyama.
Nyama.
Umedamshi.
Yeah.
Hivi Majibu, wewe kama shabiki sugu wa CD3 Ghetto Boys, unategemea matokeo gani licha ya kwamba mmedumbukizwa goli moja?
Ya, hii mechi kwanza kwetu ni ngumu sana. Sio ni mechi ya.
Mechi ni ngumu. Kwa hiyo mnategemea kuomba goli?
Ah, sijakuwa na uhakika sana kuomba goli.
Hujakuwa na uhakika sana.
Ya, maana hii mechi ilikuwa ni ngumu kwetu tu hata.
Lakini kutokana na matokeo yako ambayo ulikuja nao umepangilia nyumbani, ulikuwa unategemea ushindi gani labda? Kupata ama kukosa?
Haya mechi ilikuwa tegemea vile tuta drone.
Tadoni.
Ya, tuende kwenye mikwaju ya penalty, lakini imetokea kama na hivi na ambavyo mmeona nyinyi hapo.
Imetokea kama na hivi.
Ya.
Wewe kama shabiki sugu haujaumia labda hujaumizwa na kitendo kilichotokea labda?
Ya, kuumia ni lazima kuumia, maana timu ni ya kwangu. Japo wote wana matumaini ya kupigwa mechi, lakini kuumia ni lazima.
Kuumia ni lazima.
La.
Kwa hiyo hichi kilichotokea hapa hujakipenda yani.
Hapana. Kwa tegemea tunaona hata kwenye mikwaju ya penalty.
Lakini kutokana na performance ya timu yako unawapa asilimia ngapi za ushindi?
Kwa nilikuwa sitegemei kwa ambavyo walivyoanza kwanza mechi. Nilikuwa sitegemei kama tuweze kupigwa mechi. Lakini nashangaa Baba Abu alikuwa nguvu sana. Ya, Baba Abu.
Nani?
Baba Abu alikuwa nguvu sana.
Bababu.
Yeah, alikuwa nguvu sana. Balifanya kazi sana mababu wa AB3.
Fafanua unapozungumzia mababu, unajua kuna watu wengine kama wakuelewi hivi kaka.
Yaani sema babu.
Mababu wapo nguvu.
Eh, ndio wamefanya kazi sana wa AB3.
Kwa hiyo nataka kumaanisha mababu wa timu ya Ghetto Boys Bao wamesafiri ama wameenga kwa lugha nyingine.
Yaani kipindi wanashaudi wenzao walikuwa shakamilisha kila kitu.
Washakamilika.
Yeah, ndio watu tumepigwa mechi.
Basi neno moja kwa wachezaji wako wa CD3 Ghetto Boys.
Ya, mimi nawapenda sana. Ya, licha kupigwa kufanya nini, toujours Ghetto Boys.
Yaani miaka yote.
Yeah.
Au sio bana?
Yeah.
Bana mimi bado naendelea kupiga mastori na mashabiki toka pande zote. Ya, ukipenda niite GKG Professional. Nyuma ya kamera niko na mwanangu sana Director Sei. Kwenye mambo kama hayo aga akosei bana, au sio bana? Mwanangu twenzetu. Ya, na niko na moja kati ya mashabiki wa CD3 ambao wameumizwa sana na matokeo, lakini mechi bado haijaishwa, ila ni moja kati ya mashabiki ambao wameumizwa sana na goli ile ambalo wamefungwa. Wameumizwa kinoma noma kabisa, na leo niko na moja kati ya mashabiki hapa, nataka nipige naye mastori. Pole sana brother.
Asante bro.
Pole tena.
Asante.
Wakumwita nani vile?
Mimi naitwa Morapa Gangi macho matatu OG Brandi.
Macho matatu Jibran.
Ya.
Hivi hiyo macho matatu ipo kweli?
Ipo.
Ipo wapi?
Ipo charge bro.
Tamani kuiona.
Haipo hapa.
Ipo charge.
Ya.
Lakini tumezoea macho matatu nyingi waga zinakuwaga na power bank yake vipi? Yako ilikuja bila power bank ama?
Imekuja na pa benki, ila pa benki iko charge suma. Jana nimechati sana yani kuhusu hii mambo ya CD3. Jana nime nani sana. Nimechati sana.
Hivi kwa haraka haraka kwenye timu ya CD3 ni mchezaji gani ambao waga nakukosha? Yaani yule ambao waga unamkubali sana performance yake.
Mchezaji ambaye anakuwa ni kocha ni Dixie Dibale, alafu tena ni mwanangu wa faida na anakuwa ni kocha kibao. Ya.
Lakini tunaona Dibale kuna kwa lugha nyingine inaitwaga atake ya. Kuna atake ameikosa, yani kuna goli amelikosa. Yaani kuna kosa ambalo alilifanya mpaka mkakosa goli. Lakini bado unamkubali tu.
Ya, bado ninakubali na hata kama wafungwe na imani mimi Dixie ataongeza bao na nasikia kama ni bao huko. Na imani Dixie ataongeza bao kwa sababu jamaa mimi sijawahi kukata tamaa kwake. Kwa sababu ukiangalia kwenye magoli hata 10 ya CD3 yumo, anaweza kaingiza hata 5. Unaelewa mwanangu? Kwa hiyo mimi kwa Dibale mimi sasa nikakata tamaa. Dibale mimi namkubali na ndio maana nimefika mpirani. Mimi nilikuwa huko mbali sana mpaka nimekuja kumwangalia Dixie hapa.
Kwa da.
Yani kwa da.
Au sio bana? Wewe umetoka Dizi kwa sababu ya mechi.
Mimi angalia kiatu, wewe mwenyewe angalia kiatu kimetoka da. Angalia kiatu tu mwanangu.
Kimetoka da.
Angalia kiatu kimetoka da.
Kimetoka da. Au sio bwana?
Angalia mpaka nywele angalia.
Mpaka nywele zimetoka da.
Mpaka nywele zimetoka da, zizi zimetwistiwa da.
Yaani hata huo mtaji hapo shingoni umetoka da.
Nakubali Dixie.
Huu mtaji hapa.
Angalia na mpaka begi. Uangalie begi na ya Force, uangalie gisi inavyoendana hii.
Ni wazi kwamba unaikubali sana mechi ya, yaani ni wazi sana unaikubali timu yako sana ya Ghetto Boys Bao.
Ya, mimi nakubali kwa sababu Ghetto Boys na imani maana yake ni ghetto mwanaume. Ghetto boys, mtu akiongea Ghetto Boys ni ghetto ya mwanaume, na mwanaume hajawahi kufeli kwa wanawake kwa sababu hao mimi nawachukulia ni wanawake abetra, mimi nawachukulia ni wanawake bro.
Na mwanaume. Imefikia huko.
Yeah.
Kwa Betro ni wanawake.
Ni wanawake mpaka mashabiki zao na imani mpaka nani wale watu wa kuvimba vimba hivi na imani ni wanawake wanaazima nguo nini nini.
Blaza, sasa ni wanawake vipi ushawahi kuna nini blaza?
Ya. Mimi na imani nisha kukalia nyuma kwa sababu mimi na imani kwa kisi nasema ni wanawake, mimi na lare na mpunga na kazi. Aya, inawezekana ni
Kwa kuwa muda sio rafiki, basi neno moja kwa mashabiki wa timu yako pamoja na wachezaji ambao wapo uwanjani muda huu.
Mimi na imani tu wajitokeze kwa wingi, washabiki washabikie, wasivunjike tamaa. Na imani wachezaji wenyewe si wenyewe tunawakubali kwa sababu nguvu ya wachezaji ni washabiki. Washabiki washavunjika moyo, hawezi kufanyika kitu chochote. Kwa hiyo na imani sana watafanya tukio hapa hapa, watafanya tukio na imani tena mtanirudia hata nyumbani tofauti na hapa, hata sehemu yoyote ile mtanirudia. Na imani Dixie, so mtu wa Dixie Deni na imani Deni ni beki. Na imani Dixie atafanya tukio sababu yeye ndo anakuaga na mazoea ya kufunga funga sana.
Au sio bwana?
Yeah.
Bana, nilikuwa na moja kati ya mashabiki toka pande zote mbili. Nazungumzia Abetra Beye na CD3 Ghetto Boys Bao. Ni wazi kwamba muda huu hapa ni dakika za mwishoni, dakika za jioni. Huku Abetra akiwa ameongoza goli moja, CD3 Ghetto Boys 0. Na kwa kuwa bado mechi inaendelea, tunasikilizia matokeo na moja kati ya mashabiki wamedai kwamba Ghetto Boys watashinda, ijapokuwa wamefungwa goli moja, ila watashinda, watagomboa ile goli na wataongeza goli la pili, au sio bana? Nyuma ya kamera niko na mwanangu sana, mwanangu Sei, au sio bana? Ciao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.